Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ametangaza ujio wa Bunge Bonanza ambalo litahusisha michezo mbalimbali litakalofanyika jijini Dodoma mnamo Januari 28, 2023. Akitangaza leo Januari 26, 2023, Dr. Tulia amesema lengo la mabonanza hayo ni kutoa fursa ya kukutanisha waheshimiwa wabunge, watumishi na wadau mbalimbali katika mazingira rafiki ya nje na ofisi ili kufahamiana na kujenga umoja utakaosaidia katika utekelezaji wa majukumu yao.
Bunge Bonanza ni bonanza ambalo linahusisha wabunge wote, lakini pia watumishi wote wa bunge na baadhi ya wadau ambao watakuja kushirikiana na sisi, na wananchi pia wanakaribishwa, lakini kwa ajili ya kuja kututazama, si kushiriki kwenye michezo. Bunge Bonanza litakuwa likifanyika mara 4 kwa mwaka, kwa maana ya kwamba kila mkutano wa bunge tunapokutana tutakuwa tukifanya bonanza moja, na kwa mara ya kwanza ndio tumeanza mwezi huu wa kwanza, na tutakuwa tukifanya katika kipindi ambacho wabunge wanakuwa wanamaliza kamati na tunaelekea sasa kuanza mkutano wa bunge. Kwa hiyo tutakuwa tukifanya hivyo kila wakati, lakini huenda tarehe zikabadilika kwa bonanza moja ambalo ndio bonanza kubwa kuliko mengine, lile ambalo tutakuwa tukilifanya mwezi wa 6, kwa maana ya katika kipindi cha bunge la bajeti ambalo ndio tunakaa hapa muda mrefu zaidi. Sasa kuhusu lengo, kwa nini tumeamua kufanya hili bonanza, ni kwa sababu tunatamani sisi kama wawakilishi wa wananchi tuoneshe mfano wa kufanya mazoezi, na tunafanya hivi sote tukijua kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza mazoezi, na yeye ndiyo muasisi wa mazoezi yale ambayo yanafanyika nchi nzima. Kwa hivyo sisi kama bunge katika kumuunga mkono kwenye azma hiyo, na sisi tumeanzisha hili bonanza ili tuwe mfano mzuri kwa wale ambao tunawakilisha. Sasa hilo ni ndio lengo kuu, lakini hasa tunataka wabunge na watumishi wa bunge wawe na afya wanapofanya kazi ya uwakilishi, kwa maana ya wabunge wawe na afya bora, lakini pia wafanyakazi wa bunge wanapofanya kazi kama watumishi wa bunge nao wawe na afya bora. Na sote tunafahamu mazoezi husaidia sana kwenye kupunguza magonjwa yale ambayo hayaambukizi, na ninyi mnafahamu takwimu nchini kwetu zinazidi kuongezeka. Sasa tunatamani sisi kama wawakilishi wa wananchi tuwe ni mfano wa namna ya kuyapiga vita magonjwa hayo ambayo kimsingi yanaepukika kama tukifanya mazoezi. Kwa hiyo tunafanya haya mazoezi kwa ajili ya hilo pia, kwa ajili ya kujiweka katika hiyo hali ya kiafya, ili kuipunguzia pia serikali matumizi ya pesa kwenye kutibu watumishi, lakini pia kutibu wabunge. Kwa hiyo mazoezi haya ndio maana tumesema itakuwa ikifanyika mara 4, lakini tunaposema itakuwa ikifanyika mara 4 maana yake sasa ni mwaka mzima. Mwaka mzima kwa maana ipi? Wabunge tunapokutana mwezi wa kwanza, tunapokutana mwezi wa 3 mpaka wa 6, tunakutana tena mwezi wa 9, tunakutana tena mwezi wa 11. Maana yake wakati wote huo watumishi wa bunge na wabunge pia wanakuwa wakiendelea na mazoezi, wakijifua kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Kwa hiyo tunaamini wananchi wakiona hili basi na wao katika maeneo yao watajitahidi kufanya mazoezi. Na wawakilishi wa wananchi tunaamini katika majimbo yao hili wataliendeleza. Kwa hivyo tunaamini sisi kama taifa tunaweza kufika sehemu ambayo sote tukashirikiana pamoja kuyapiga vita magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza na yanaepukika. Sasa ni michezo gani itaweza kufanyika siku ya Jumamosi? Kwa sababu bonanza letu litafanyika siku ya tarehe 28 mwezi wa kwanza 2023, na michezo kwa kweli ni mingi mingi sana, michezo 19 mpaka sasa, na mingine tunaendelea kuorodhesha. Sasa katika hiyo 19 ambayo itakuwepo, mingine ni ile ambayo tumeshaizoea ya kawaida, na mingine pengine ni mipya kidogo, kwa maana ya kwamba haijazoeleka sana kuwa kwenye mashindano. Kwa hiyo kama kawaida tutakuwa na mpira wa miguu, tutakuwa na mpira wa pete, mpira wa wavu, mpira wa kikapu, tutakuwa na bao, kutakuwa na drafti, kutakuwa na karata, kutakuwa na michezo mingi kwa kweli, kutakuwa hata na kukimbiza kuku. Wananchi waje waone wabunge wakikimbiza kuku, lakini pia kuna kukimbia na yai likiwa kwenye kijiko.
Na kuna kukimbia na maji kwenye glasi. Michezo kwa kweli ni mingi. Michezo mingine ni kunywa kinywaji kwa haraka, huo nao utakuwepo, lakini pia shindano la chakula. Sasa michezo mingine sijaitaja kwa sababu tunaendelea kuandikisha, lakini kwa kweli michezo ni mingi na wananchi wataburudika na sisi wenyewe tutaburudika. Kwa hiyo watu watarajie burudani kutoka kwa wabunge, na kwa sababu ndio tunafanya mara ya kwanza, tunatarajia kwamba watu wananchi watakaokuwa wanatazama watakuwa na mawazo yao juu ya jambo hili, juu ya jambo lile, tutayapokea sisi kama wawakilishi wao, lakini tunaamini kwamba hili jambo tukishalianza basi litaleta mwamko zaidi kwa wananchi kufanya mazoezi. Na hili ni watoe hofu wananchi kwamba halina uhusiano na majukumu yale ya kawaida ya wabunge. Wanaendelea na mazoezi, lakini mazoezi yanafanyika nje ya ule wakati ambao wanafanya zile kazi zao za kawaida. Na vivyo hivyo watumishi wa bunge wanafanya mazoezi kujiandaa na bonanza, lakini pia kwa sababu kama tulivyosema lengo ni kwa ajili ya kuimarisha afya zetu, wanaendelea na hayo mazoezi lakini nje ya muda ule wa kazi. Kwa mazoezi yanafanyika asubuhi na mazoezi yanafanyika jioni kwa kipindi hiki ambacho bunge halijaanza bado. Bunge likishaanza mazoezi yatakuwa yanafanyika asubuhi pekee na muda mwingine tutakuwa tunaendelea na kazi zetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Mheshimiwa Festo Sanga, amewasisitiza wadau na wananchi kujitokeza kushiriki bonanza hilo.
Kubwa ni kuomba ushirikiano kwa waandishi wa habari siku ya kesho tarehe 28 kufika uwanjani kwa ajili ya kufanya coverage, kwa sababu kama alivyoambia Spika, nia yetu ni kuona tunahamasisha jamii kujishirikisha na michezo, kwa sababu wakati huu ambapo taifa linapambana na maradhi ambayo sio ya kuambukiza kama magonjwa ya kisukari, ni wakati ambapo na sisi wabunge lazima tuhamasishe kuona watu wanafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi niombe tu waandishi wa habari kujitokeza kwa wingi, lakini pia na wale majirani ambao wako eneo lile tunawakaribisha sana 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 waweze kufika na kuunga mkono hiki ambacho tunaenda kukifanya na hata kuchukua idea na waweze kutekeleza kwenye maeneo mengine, ikiwemo pia tunawakaribisha makampuni binafsi na taasisi za serikali ambazo ziko tayari kwa ajili ya kushirikiana. Asante.
UhondoTV itakuletea matukio yote yatakayojiri katika bonanza hilo kupitia mitandao yetu yote ya kijamii.